Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kutupa uzima na hatimaye ameweza kutukutanisha hapa tukiwa wenye afya njema. Mimi na mambo mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza ni kuwapongezeni sana ninyi wala ambao mmepambana kwa nguvu zenu zote na hatimaye mmeweza kufikia hatua hii ya kuweza kushiriki ligi hii ya jimbo. Ninafahamu mchakato umeanzia ngazi ya mtaa. Kwa hiyo timu zote ninazoziona hapa ambazo zinaenda kwenda kufanya ufunguzi wa ligi hii, nina imani kwamba ni timu ambazo ni bora sana, kwa sababu mmeshindana na wengi, lakini ninyi mkabaki ambao ni timu bora zaidi. Lakini jambo la pili, pokeeni salamu za upendo kutoka kwa mbunge wenu, mbunge wa jimbo la Ilemela. Nimepokea simu akinieleza nimfikishie salamu zake za dhati na kwamba angetamani sana kushiriki kwenye ufunguzi wa mashindano haya ya ligi ya jimbo la Ilemela, lakini kwa bahati mbaya au nzuri yuko Dodoma, kwa maana anashiriki vikao vya kamati vya bunge ambavyo vimeanza toka wiki iliyokwisha. Kwa hiyo ameniomba niwafikishie salamu na kwamba anawapenda sana na anawatakieni kila la heri kwenye mchezo wa leo. Lakini jambo la pili kama sio la tatu, mimi nafahamu kama ambavyo wenzangu watakubaliana na mimi, michezo inaleta amani, inaleta mshikamano, lakini zaidi sana inaimarisha afya. Lakini sambamba na hilo, michezo ndipo sehemu ambapo tunaibua vipaji kupitia ligi hii ya Jimbo Cup, kwa maana ya jimbo la Ilemela, na imani kuna vijana ambao wataenda kuonesha vipaji vyao, na miongoni mwao tunaweza tukapata wachezaji hata ambao wanaweza wakashiriki kwenye ligi yetu ya taifa kwa maana ya NBC Premier League. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana na naamini kupitia mashindano haya tunaenda kupata vijana wazuri. Lakini sambamba na hilo, niwaombe, mwaka huu ni mwaka ambao tunaenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Moja, niwaombe sana mjitokeze kupitia kusanyiko hili, basi tutumie fursa hiyo wakati ukifika kujiandikisha na kujiorodhesha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Lakini mbili, tutumie haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi wa serikali za mtaa ambao watakwenda kutuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumetengeneza mazingira ya kuchagua na kuamua ni viongozi wapi bora ambao wanaweza wakashirikiana na sisi katika kuleta maendeleo ya Ilemela kwa kipindi cha miaka 5.
Naitwa John Nzilanyingi, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mwanza. Naam.
Pengine tueleze namna ambavyo umeyatazama mashindano ya Jimbo Cup kwa tathmini tu ndogo ya dakika 45.
Kwanza nishukuru kwa tathmini ndogo ya haraka haraka kwa kipindi cha kwanza. Moja, timu zote ziko vizuri na zimefanya maandalizi mazuri, kwa sababu imekuwa ni mechi kwa maana ya game yenye ushindani, na ukiangalia pande zote mbili kwa maana ya timu mbili kati ya bodaboda na timu ya Buswelu, zote hakika zilikuwa zina sifa ya kuja kushiriki ligi hii. Ndio maana huko walikotoka chini wamepambana kwa ngazi ya mitaa na hatimaye wamefika hapa. Kwa hiyo mimi niseme kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, timu ni zenye ushindani na ninavyoona hata kwa kipindi cha pili yawezekana ngoma ikaisha draw. Ukijaribu kuangalia misimu yote 7 iliyopita kuna utofauti mkubwa sana. Na mimi niseme kwamba kwa hiki kinachofanyika, kama nilivyosema wakati nafungua, si tu kwa maana ya kuimarisha afya za wachezaji, bali pia inajenga amani, inajenga mshikamano. Lakini nilizungumza pia juu ya uandikishwaji wa daftari la mpiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii nayo pia itaenda kusaidia sana kupitia kusanyiko hili. Lakini sambamba na hilo, kupitia michezo hii nilisema toka awali kwamba kupitia hapa tunapata vipaji, vipaji vinaonekana, na kama ambavyo tunafahamu sote Mwanza tuna timu ya ligi kuu ambao ni Pamba. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi, kwa maana ya viongozi wa timu yetu ya Pamba, waweze kufika, wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia mashindano haya ya ligi ya jimbo la Ilemela.
Mechi ya kwanza mnapoteza, ugumu ulikuwa wapi? Karibu.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote. Kwa majina naitwa Kafura Kasirasi, kapteni wa Buswelu. Naweza nikazungumzia ni mistake ndogo ndogo. Mashindano ya mwaka huu hayako magumu sana kama msimu uliopita. Tumefanya mistake moja, wapinzani wameitumia. Sisi tumepata nafasi nyingi, tumeshindwa kuscore. Ni moja ya mchezo tu.
Ni ishara gani sasa mchezo wa kwanza mnapoteza, mnaona mnakuelekea pengine mtaweza kupita hatua ya makundi ama?
Ni kama nilivyosema mwanzo ni mechi. Kwa mechi ya kwanza tunakubali tumepoteza. Tunaenda kujipanga. Bado tuna mechi mbili mbeleni. Na waahidi wana Buswelu tutafanya vizuri na tutafuzu. Tuna timu nzuri.
Naitwa Frank Lista Mtapulo. Mechi ilikuwa ngumu upande wetu, ilikuwa ngumu sana, wapinzani ni wazuri. Sema tumejitoa sana, tumejituma, tumefuata maelekezo ya walimu walivyotuelekeza, tumefanikiwa kupata ushindi. Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu sana. Wametuzidi maeneo mengi sana. Nafikiri tukirudi mazoezini tutarekebisha zaidi ili mechi zinazofuata zisiwe ngumu kama hii.
Matarajio yenu ni nini?
Matarajio yetu ni kufika mbali, ikiwezekana tuchukue kabisa huu ubingwa, ndio matarajio yetu.
Ni msimu wa kwanza wa ANGELINE JIMBO Cup kushiriki nyinyi, pengine mashindano kwanza mnayaonaje?
Mashindano ni mazuri, naona yanatupa motisha sana na tutaendelea kupambana. Naona mashindano yako vizuri, waandaaji wameandaa mashindano vizuri na sisi tunawashukuru kwa kuandaa mashindano. Hii ni fursa kwa sisi vijana, tutapambana mpaka mwisho, tuone mwisho utakuwaje.
Pengine tuwatarajie mkivuka hatua ya makundi ama pengine bado mnasikilizia mechi zingine?
Hii mechi ndio ilikuwa inatupa mwongozo. Naona tumeanza vizuri, kwa hiyo nafikiria tutavuka makundi. Tumebakiza mechi zingine, tunatarajia tufanye vizuri ili tuendelee kwenda mbele.
Naambiaje boda boda sasa?
Boda boda kwanza ni chombo cha usalama. Tuendeshe tu vizuri boda boda. Pia boda boda ni fursa kwa vijana. Ni kazi kama kazi zingine.
Mmeshiriki kwa mara ya kwanza. Pengine mnamwambiaje sasa mheshimiwa mbunge baada ya kuwapa nafasi ya nyinyi boda boda kuweza kushiriki mashindano kama haya?
Sisi tunamshukuru sana. Kwanza ameona mbali, ametuheshimisha boda boda. Kwa hiyo namshukuru sana. Namshukuru sana, sina mengi.